Hujambo na karibu katika mwendelezo wa matangazo yetu. Ni siku nyingine nzuri ambapo tunakutana kupanda mbegu za Biblia. Kila Jumapili ni muda mzuri ambao tunafika hapa, mimi pamoja na wewe mtazamaji, ili tuweze kupanda kile ambacho Kristo anakihitaji tuweze kukifanya maishani mwetu. Naitwa Joshua Sorongai, siko peke yangu. Nipo na mtumishi wa Mungu hapa, Pastor John Laswai. Habari za wakati huu?
Salama.
Ni siku nyingine tena tunakutana na mtazamaji, bila shaka unaendelea vizuri.
Mungu ni mwema.
Amina. Kabla hatujaingia ndani sana katika somo letu la leo, tafadhali tukabidhi mikononi mwake Yesu.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa baraka zako. Tunakushukuru kwa uwepo wako katika maisha yetu. Umetutunza, umetuleta tena ili tuweze kujifunza kutoka kwako. Tafadhali Yesu, sisi pamoja na marafiki zako ulimwenguni tunajikabidhi kwako ili unene nasi tena katika jina lako Yesu, amen.
Amina, amina. Tumekuwa na mfululizo mzuri wa masomo mbalimbali ambayo yanatuelekeza katika kitabu cha Kutoka. Mule ndani kuna maagano ambayo tumepewa, kuna sheria ambazo tumepewa, lakini zaidi ya yote kuna ahadi pia ambazo zinapatikana mule ambazo Kristo alituahidi kupitia mababu zetu. Na juma hili tunajifunza kuishi kulingana na sheria. Ni miongoni mwa sehemu ambazo Kristo amekuwa akituelekeza na kutuongoza siku hadi siku. Tumekuwa tukiipanda hii mbegu kupitia lesoni ya robo hii. Na kama kichwa cha somo kinavyosema, kuishi kulingana na sheria, basi tupate kutazama kwanza fungu la kukariri kabla ya kupata hata angalau muhtasari wa kile ambacho tuna kiangalia ndani ya juma hili. Ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia, fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 22 na fungu la 23 ambalo nitalisoma kulingana na maandiko matakatifu yanavyosema ya kwamba Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Fungu la 23 linasema, msijifanyie miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. Hili ni fungu la kukariri Kutoka 20 mstari wa 22 na 23. Jambo zuri ambalo ndugu mtazamaji ataenda kulipata ndani ya wiki hii ambalo mimi pia ninaenda kulipata na pengine tayari nimekwisha kujifunza ni kwamba Mungu alitaka watu wake wawe tofauti na watu wengine. Alitamani wale ambao anawaongoza wawe, alitaka awathibitishe kama jumuiya ambayo ndani ya sheria ambazo yeye amezitoa wanaweza kuishi ndani ya imani na uongozi wa mamlaka yake. Lakini jambo la kufurahisha, ndugu mtazamaji na Pastor Laswai, ni kwamba Mungu wetu ni Mungu wa kanuni na sheria za maadili. Lakini zaidi ya yote ambacho kinanifurahisha ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye amesema kisasi kipo kwake. Kisasi ni juu yake. Sasa kuna swali hapa ambalo ninatamani uweze kutupitisha kulingana na kuishi kulingana na sheria. Je, Yesu anafasirije maana ya sheria ya kulipiza?
Asante sana. Asante.
Lakini kabla hujalijibu, ninatamani pia nikuongezee swali ndani ya swali ya kwamba ndani ya hii ya kwamba Yesu anafasirije maana ya sheria ya kulipiza kisasi, ninatamani pia tuweze kujua ni namna gani tunapaswa kuitumia katika maisha yetu ya leo. Karibu sana Pastor.
Ninashukuru sana.
Ndio.
Juma hili linatoa mwangaza wa namna ambavyo Mungu anatamani watoto wake waishi.
Ndio.
Na uhalisia ni kwamba taifa lolote ama jamii yoyote, taifa lolote ambayo itakuwa haishi kwa sheria, maana yake ni kwamba taifa hilo ni mfu, ama jamii hiyo ni mfu, ama mtu huyo ni mfu.
Ndio, Ni mfu. Ndio.
Kwa sababu ziko sheria ambazo zinanigovern mimi, zinaniongoza mimi, nifanye nini, ni kipi nisifanye, na vyote hivyo ni sheria ambayo inamuongoza mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Na vivyo hivyo wiki hii kuishi kulingana na sheria inatoa wito kwa wanadamu kwamba tuishi kulingana na taratibu zilizowekwa na Mungu, lakini pia yeye Mungu alisema tuheshimu mamlaka.
Mm.
Kwa hiyo pia tuishi kulingana na taratibu zilizowekwa na mamlaka, na tukiweza kuishi hivyo tutajiepusha na vitu vingi ambavyo wiki hii mpenzi mtazamaji atakwenda kuviona, ikiwa pamoja na kisasi.
Mm. Taratibu. Hakika. Ndio. Mm.
Ukiishi kwa kufuata sheria, sidhani kama unaweza ukajikuta ukiwa ni mtu wa kulipa visasi.
Mm.
Na wakati huo Mungu alisema kisasi ni cha Bwana, ni cha Bwana mwenyewe.
Hakika. Ni cha kwake. Mm. Ni cha Bwana mwenyewe.
Na ndiyo maana muktasari hapo amesema kwamba Mungu alitaka watu wake wawe tofauti na watu wa mataifa yanayowazunguka.
Mm.
Mungu ananitaka mimi, Mungu anakutaka wewe, Mungu anataka mpenzi mtazamaji ambaye umeyaweka maisha yako kwake kuwa tofauti na watu wanaokuzunguka, kutenda kwako, kuenenda kwako, kunena kwako, maisha yako yote kwa ujumla uwe tofauti na mataifa, ili tuweze Mungu aweze ama uweze kujiidentify kwamba wewe ni wa nani.
Ndio. Hakika. Mm. Mm. Hakika. Mm.
Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu ni mtoto wake.
Amina.
Kwa hiyo kwa sababu ni mtoto wake, nitaishi kulingana na taratibu zake zilivyo kwangu.
Zake.
Lakini sasa Mungu anafasirije? Umeuliza swali ya kwamba Mungu anafasirije maana ya sheria ya kulipiza kisasi, na tunawezaje kuitumia leo?
Ndio. Hakika.
Okay. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 aya ya 38 mpaka 48.
Ndio.
Mathayo sura ya 5,
Mathayo sura ya 5.
Mathayo sura ya 5 aya ya 38 hadi 48.
Ndio.
Hapo tunaona hubiri la Yesu pale mlimani, ambapo Yesu anaeleza upya maana ya sheria ya kulipiza kisasi.
Ndio.
Kwa maana nyingine, kwa lugha nyingine ni inaitwa lex talionis.
Mm.
Sawa? Na kuonyesha viwango vipya vya haki vinavyotakiwa katika ufalme wa Mungu, ambavyo hivi mimi na wewe tunatakiwa kuwa navyo. Jambo la kwanza ni muktadha wa sheria. Na kwenye muktadha huu wa sheria Yesu anaanza kwa kunukuu. Nitakuomba utusomee kitabu cha Mathayo hiyo, Mathayo sura ya 5 aya 38.
Ndio.
Mathayo sura ya 5 aya 38, Biblia inasema nini?
Mathayo 5:38, Biblia Takatifu inasema, mmesikia kwamba imenenwa, jicho kwa jicho na jino kwa jino.
Ndio.
Mstari wa 39 unasema, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili.
Hiyo ni 39.
Hii ni 39.
Sasa 38, mmekwisha sikia ya kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino.
Mm. Mm. Imenenwa kwa jicho, ndio, kwa jino.
Sasa sheria hii ya kale ambayo tumesema kwamba ilikuwa inaitwa Lex Talionis, ilitolewa ili kuthibitisha ama kudhibiti kulipa kisasi kisizidi kiwango cha kosa.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Lakini pia kuhakikisha fidia na adhabu vinaendana na kosa.
Okay. Ndio.
Jambo la tatu, kuweka utaratibu wa haki katika jamii.
Mm.
Lakini Mafarisayo na Wayahudi wengine walitumia vibaya, na hata sisi tunatumia vibaya fungu hilo.
Ndio. Mm.
Mtu anapokukosa Anapokutenda kwa ubaya, wewe una react vipi kwake?
Kwa ubaya.
Ni kwa ubaya.
Ndio.
Mtu anapokukosea ili moyo wako uridhike, nawe unamkosea. Hiyo ni namna ama ni namna ama tamaduni iliyokuwa inafanyika kale ambayo Mungu hatamani watoto wake tuishi katika hilo. Na ndiyo maana yeye anajileta kwetu kwamba kisasi si juu yetu, kisasi ni chake. Na ndiyo maana alitoa mfano akwambia mtu akikupiga kofi shavu la kushoto, mgeuzie na la kulia.
Nawe mgeuzie na la pili.
Ina ujumbe mkubwa sana ambao ninatamani watoto wa Mungu wauelewe. Tukiuelewa hapo, hatutakuwa ni watu wa kulipa visasi, bali tutakuwa ni watu wa kusamehe na kusamehe na kusamehe. Sasa fungu la 39 mpaka fungu la 42,
Naam.
hapo tunapata ufafanuzi juu ya huyu anaitwa Yesu. Fungu la 39 42 inasema nini?
Fungu la 39 hadi 42 itarudia kwa kusema, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili.
Ndio.
Fungu la 40 linasema, na mtu atakaye kukushitaki na kuitwaa kanzu yako mwachie na joho pia. Fungu la 41, na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja nenda naye maili mbili.
41. Okay. Haya. Kuna mambo manne hapo.
Japo liniambia nimalize hadi 42.
42.
Yes, la 42, akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo.
Akuombaye mpe, naye
Mpe. Atakaye kukopa kwako usimpe kisogo.
mambo manne ambayo yanapatikana hapo, ambayo kwa imani na tukijua huyu ambaye tunamtegemea na kumtumainia tunayaweza kuyafanya.
Ndio. Hakika.
Jambo la kwanza, kugeuza shavu lingine.
Ndio.
Ishara ni hii, ni ishara ya kutoa, ishara ya kutokuwa na roho ya kisasi, kuwa muungwana.
Ndio.
Geuza shavu upande wa pili.
Na la pili.
Jambo la pili, kutoa vazi la pili kunaonyesha moyo wa kutoa na moyo wa kutoa na kuto kushikilia haki zako binafsi kwa ubinafsi,
Ndio. Ndio. Ndio.
ambalo hili tukilishinda na kitu ambacho huwa kinatugharimu sisi wa Kristo na watoto wa Mungu katika zama hizi,
Ndio.
linaangukia hapa. Hatuna moyo, yani tuna moyo wa kushindana, tuna moyo wa kushikilia vitu,
Ndio.
hatuna moyo wa kuachilia. Na watu tukiwa na moyo wa kuachilia, maana yake tukisamehe tumeachilia, amani inakuwepo.
Ndio.
Na ndiyo Mungu anachotaka kwetu, kwamba tuwe na moyo wa kuto kushikilia vitu, tuwe na moyo wa kuto kushikilia haki zetu binafsi, kwamba ninataka nini, ninataka nini. Tuwe na ile kauli ya kwamba sisi tunafaidika na nini, sisi ile kauli ya umoja. Hiyo itatusaidia kuyatengeneza maisha yetu na tutaishi kulingana na sheria ya Mungu. Jambo la tatu, kusindikiza mwendo wa pili. Yaani maana yake ni kutoa zaidi ya unavyotakiwa kisheria. Ni unatoa zaidi ya unavyotakiwa kutoa kisheria.
Kisheria.
Sisi tunaishi kwa sheria.
Ndio.
Toa zaidi ya unavyotakiwa Ndiyo maana ya kusindikiza mwendo wa pili. Lakini jambo la nne, kuwasaidia wanaohitaji, ambao huu moyo wa kutoa unatakiwa uwe moyo wa kutoa binafsi.
Binafsi. Ndio.
Nikitoa Kumsaidia mwingine binafsi, unajawa, kuna upendo ambao, kuna msukumo ambao umejawa na upendo ndani kuliko, sio kwamba nina disvalue wale ambao huwa tunapenda kusaidia wengine in terms of groups, tunaandaa watu kwa pamoja tunaenda.
Ndio.
No, no, no. Hiyo pia ni sio mbaya, ni nzuri, lakini impact kubwa huwa inaonekana pale ambapo mimi nikifanya, yani nafanya, najua kabisa nafanya 1, 2, 3.
Ndio.
Kuna moyo, kuna kitu fulani ambacho kiko ndani kinakusukuma kufanya.
Ndio.
Hicho ndicho ambacho Mungu anatamani kukiona kwa watu wengine, kwa sababu in a large group unaweza ukashangaa kuna wengine ambao kweli walitoa fedha zao, wametoa misaada yao, lakini ndani ya mioyo yao kuna makovu kwa kulazimishwa, kwa maana rahisi.
Kwa kulazimishwa, yes.
Sasa hiyo sio hicho ni kitu ambacho Mungu
Ukitaka.
hakutaka. I mean, Yesu hakutaka kionekane. Kwa hiyo Yesu hakanushi haki, bali anakataza hasira na kisasi binafsi. Jambo lingine hapo, nikiendelea kujibu lile swali kwamba Yesu anafasiri vipi wito wa upendo, katika fungu la 43 mpaka 48, Yesu anasema, pendaneni na adui zenu mkiwaombea wanaowaudhi.
Ndio. Amina.
Mpenzi mtazamaji na rafiki yangu, unaweza ukampenda adui yako?
Ndio. Kibinadamu ni ngumu.
Kibinadamu ni ngumu. Na ili uweze kuishi kwa matakwa ya mbingu, inabidi uweze.
Ndio. Hakika.
Yaani tunabidi tuvue ule ubinadamu. Tunapovua ule ubinadamu, tunavaa lile lengo la Mungu kwa wanadamu ni lipi. Ukiwa na ule utu wa kimbingu utaweza. Lakini kwa uhalisia kumpenda adui yako na kumwombea. Kumpenda unaweza ila kumwombea, mtu amekuibia halafu unaambiwa mpende.
Mpende.
Na sio kumpenda tu, muombee.
Na umwombee.
Inahitaji imani kubwa sana ambayo Mungu atusaidie ili tuwe nayo.
Hakika.
Kwa hiyo ziko vitu vingi ambavyo Mungu anatamani tuvifanye. Matumizi yake leo, Mungu anatamani tuishije? Mungu anatamani tusiwe na hasira. Mungu anatamani tuwe na moyo wa kusamehe. Mungu anatamani tuwapende wengine kwa kujitoa. Mungu anatamani watu tuwe mawakili wazuri na wanaolitangaza jina la Bwana kwa wema juu ya matendo yao. Yaani matendo yako, matendo yangu yalitangaze jina la Bwana.
Amina.
Hilo ni hicho ni kitu ambacho ninatamani mimi na wewe tukiishi tunapoendelea kuchuchumilia wokovu.
Asante sana Pastor John Laswai kwa kulijibu hilo swali kwa uzuri. Bila shaka hata wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia na umekuwa pamoja nasi jioni hii ya leo, utaenda kupanda hii mbegu ambayo Yesu anatuhitaji mimi pamoja na wewe tuweze kuipanda katika maisha yetu. Kumbuka ya kwamba Mungu anataka watu wake tuwe tofauti. Anataka wale ambao wanatuzunguka wapate kuona kwamba tunaakisi tabia yake maishani mwetu. Bila shaka umebarikiwa sana na kipindi hiki cha leo. Ninakukaribisha Jumapili ijayo, tutakuwa hapa tena katika kusonga mbele kuipanda hii mbegu. Hili shamba linanihitaji mimi na wewe tuweze kupanda mbegu ili liweze kuzaa mazao mengi mazuri. Sina la ziada kutoka hapa studio, hatuna la ziada, na Mungu akubariki sana hadi wiki ijayo. Pastor, kabla sijamwaga rasmi, ndugu mtazamaji, una neno la kumkaribisha kabla hatujaomba na kumwaga?
Jambo ambalo nina msi mpenzi mtazamaji na ambaye yupo katika safari ya kurudi nyumbani, ambapo tamanio letu sisi sote ni kurithi ufalme wa mbinguni, tuishi kulingana na sheria za Mungu ambazo ziko katika neno lake.
Ndio. Neno lake.
Tukiweza kuishi kulingana na kanuni zake, sheria ambayo ametuwekea, lakini pia kuweza kuishi pamoja na wanaotuzunguka, tukiweka mipaka katika kile ambacho yeye ni makatazo kwake, makatazo kwetu, tukiweza kuishi kwa kuvi-isolate, tukaishi katika kila anachokitamani, tukiwapenda wengine kama tunavyojipenda sisi wenyewe na kuwasaidia vivyo hivyo.
Mm. Ndio. Ndio.
Lakini jambo lingine, tukiishi kulingana na hata sheria na kanuni za mataifa yetu yanayotuongoza na mataifa ya nchi zetu, jamii zetu, tutaweza kugusa mboni ya Mungu.
Ndio. Ndio. Asante sana mchungaji. Basi sina la ziada, tuweze kufunga macho ili tuweze kumkaribisha na kumshukuru Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki kizuri cha kupanda mbegu za Biblia. Tusaidie tunavyozidi kujifunza Mungu, mbegu hii ikapate kuonekana kwako, lakini ipate kibali pia kwa wale ambao wanatuzunguka waweze kuona maisha yetu yanaakisi kile ambacho unatuambia tuweze kukifanya. Kutoka hapa tunamkabidhi mtazamaji ambaye tumekuwa pamoja naye, endelea kuwa pamoja naye ili tuweze kukutana naye tena juma lijalo tukiwa wazima wa afya. Ni ombi langu kupitia jina lako Yesu Kristo. Amina.
Amen. Amen.